Moja ya kikwazo ambacho kimesababisha wewe umeshindwa kufikia katika hatima mafanikio yako ni pale unapokosa moyo wa shukrani. Na mara nyingi leo unakosa moyo wa shukrani kwa sababu ya kuanza kujilinganisha na kushindana na watu wengine. Mara nyingi leo unapoanza kujilinganisha na watu wengine, inapelekea wewe kujidharau na kujiona si kitu. Kwa hiyo njia bora ya wewe kuweza kujilinganisha ni kuhakikisha unajilinganisha wewe ulivyokuwa jana na leo. Njia bora ya kushindana ni kuhakikisha wewe unashindana ulivyokuwa jana na leo. Hii itakusaidia wewe kuweza kuwa mtu mwenye moyo wa shukrani kila siku. Jambo la pili ambalo limesababisha wewe unakosa moyo wa shukrani ni pale unaposhindwa kufahamu kusudi la wewe kuwepo hapa duniani. Umeumbiwa kufanya nini? Wapi unapaswa kuelekea? Kipi unapaswa ufanye? Yupi unapaswa ambatane naye? Mara nyingi leo unapokosa kufahamu kusudi la wewe kuwepo hapa duniani, inasababisha uwe mtu wa kurukaruka, uwe mtu wa kuanza na kuishia njiani kila siku, uwe mtu wa kutumia nguvu nyingi lakini upate matokeo ambayo wewe unayahitaji, na hii inapelekea wewe kukosa moyo wa shukrani. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu mwenye moyo wa shukrani, hakikisha unafahamu kusudi la wewe kuwepo hapa duniani. Umeumbiwa kufanya nini? Fahamu nani unapaswa ambatane naye. Hii itakusaidia wewe kuwa mtu mwenye moyo wa shukrani kila siku, kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye unatumia nguvu kidogo, lakini unapata matokeo makubwa ambayo wewe unayahitaji. Jambo la tatu ambalo limepelekea wewe umekosa moyo wa shukrani ni pale unapokuwa mtu wa kukuza mabaya na kuchuja mazuri. Kwa maana unapokuwa na fikra ya kukuza mabaya na kuchuja mazuri, filter all positive and magnify negative. Leo unapotaka kukuza mabaya na kuchuja mazuri, inasababisha wewe kukosa moyo wa shukrani. Kumbuka Mungu amekutendea mema mengi sana. Leo umeamka ukiwa mzima, afya njema, unaweza kuongea, unaweza kutembea, unaweza kula, unaweza kupumua. Kwa hiyo una kila sababu ya kuzidi kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo amezidi kukutendea. Kwa hiyo acha kuhesabu mabaya ambayo umefanyiwa, badala yake anza kuhesabu mema ambayo Mungu amekutendea. Hii itakusababisha wewe kuwa mtu mwenye moyo wa shukrani kila siku. Jambo la mwisho ambalo limesababisha wewe umekosa moyo wa shukrani ni pale unapojiwekea matarajio makubwa kuliko kawaida. Over expectations. Remember, over expectation is a mass of stress. Leo unapojiwekea matarajio makubwa kuliko kawaida, inaweza pelekea wewe kuwa na stress. Nakumbuka leo unapokuwa na stress inaweza kusababisha matatizo mbalimbali kwako. Inaweza kupelekea magonjwa ya ubongo, inaweza kupelekea magonjwa ya moyo kwa sababu ya kuwa na hisia za stress. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu mwenye moyo wa shukrani, hakikisha unapunguza matarajio. Hii itakupelekea wewe kuwa mtu mwenye moyo wa shukrani kila siku. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu mwenye moyo wa shukrani, punguza matarajio. Anza kuhesabu mema ambayo Mungu amekutendea. Usiwe mtu wa kujilinganisha na kushindana na watu wengine. Hayo ni mambo ambayo yatakufanya wewe kuwa mtu mwenye moyo wa shukrani. Vile vile, bila kusahau, unapaswa ufahamu kusudi la wewe kuwepo hapa duniani. Umeumbwa kufanya nini? Kipi unapaswa ufanye? Wapi unapaswa uelekee? Nani unapaswa ambatane naye? Hakika utakuwa mtu mwenye moyo wa shukrani kila siku. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza, na Mungu awabariki.